Nimefurahi kuwaona viongozi wengine mbalimbali. Mzee Malecela naye nimemwona hapa, anaitwa John Malecela Magufuli. Lakini nimefurahi pia kumwona mzee wetu Pinda. Nimefurahi pia kumwona Jaji Mkuu, na nimefurahi pia kumwona Mheshimiwa Job Ndugai, na nimefurahi kuona viongozi mbalimbali. Jana nilitumiwa picha ya kwanza na Mheshimiwa Mangula, picha ambayo baba wa taifa alipokuja kwa mara ya kwanza hapa Chamwino akiwa kwenye hema alipiga picha. Hii ni historia ya aina yake. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ujenzi wa ofisi hii ya Ikulu hapa Chamwino ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali za kutekeleza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya nchi yetu hapa Dodoma. Kama utakavyokumbuka, tarehe 1 Oktoba 1973, baada ya kumaliza kwa mkutano wa halmashauri kuu ya tano, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Kufuatia uamuzi huo, hatua mbalimbali zilianza kuchukuliwa, ikiwemo ujenzi wa makazi ya rais hapa Chamwino ambayo yalianza mwaka 1977 na kukamilika mwaka 1981. Hata hivyo, pamoja na kujengwa kwa makazi ya rais, kwa sababu mbalimbali shughuli nyingi za serikali ziliendelea kufanyika Dar es Salaam na hivyo kupunguza kasi ya kuhamia Dodoma. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016, wakati nikipokea uwenyekiti wa CCM kutoka kwa Mzee Kikwete, niliahidi kuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ningehakikisha kuwa serikali yote inahamia Dodoma. Nilizungumza, hata mimi sikuwa na uhakika kama katika ndani ya miaka 5 nitakuwa tumehamia Dodoma, lakini namshukuru Mungu kwamba limewezekana. Nafarijika sana kuona ahadi hiyo tayari imekamilika. Watumishi wote tayari wamehamia Dodoma. Majengo ya wizara zote tayari yamekamilika na ujenzi wa taasisi nyingine unaendelea. Aidha, majengo ya awali ya Ikulu yenye ghorofa 3 yamekwisha kamilika. Kwa upande wa Ikulu pia tayari tumejenga ukuta wa kuzunguka eneo zima la Ikulu. Napenda niwashukuru sana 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 Jeshi la Wananchi chini ya JKT ndio waliojenga ukuta huu wote wa kilomita 27 na walijenga kwa muda mfupi sana. Hongereni sana Jeshi la Wananchi. Kujengwa ukuta wa kilomita 27 sio kitu kidogo. Na katika hilo ningependa niarifu kuwa Ikulu hii ya Chamwino ina eneo kubwa sana. Zimetajwa hapa ni takriban hekari 8,473, karibu kilomita za mraba 34. Ukichukua kisiwa cha Sanane kina kilomita za mraba 2.1. Sina uhakika hapa duniani kama kuna ikulu nyingine yenye eneo kubwa kama hili letu. Ikulu ya Dar es Salaam ukikusanya pamoja na barabara zake ina hekari 41.8. Ikulu ya mwanzo iliyokuwa imechaguliwa na Baba wa Taifa ilikuwa na ukubwa wa hekari 61.2. Kwa mwelekeo wa sasa, ndio maana tuliamua badala ya kubaki na kilomita 61 kama alivyokuwa ameamua Baba wa Taifa, tuziongeze ziwe kilomita 8,470. Na ndiyo maana mtaona katika eneo hili tayari Tuna twiga. Kwa hiyo wakina Ndugai ambao si ajabu hawajawahi kuona twiga, walikuwa wakiona fisi, watakuja kuona twiga hapa. Kuna pundamilia, kuna swara, kuna pofu, wote wameshaletwa humu pamoja na wanyama wengine. Kwa hiyo ninaamini kuwa eneo hili litakuwa pia eneo la utalii kwa sababu ni makao makuu ya nchi na watu watakuwa wanafaidika kwa ajili ya kuja kuangalia hivi vitu kama vivutio. Hivyo basi hii inatupa fursa ya kufanya mambo mengi zaidi ndani ya eneo la Ikulu. Hii ni tofauti na ilivyokuwa kwa Dar es Salaam. Mbali na kujenga, tayari tumeshajenga barabara ndani ya Ikulu na zingine zinaendelea kujengwa, ikiwa ni pamoja na barabara mlioipitia ambayo itaunganisha kwenye main road na itakuwa barabara yenye njia nne. Tayari tumejenga pia jengo la awali la ofisi pamoja na nyumba ya makazi ya rais. Na leo kama mnavyofahamu, tuko kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi ya Ikulu. Ofisi hii kama mlivyosikia itajengwa kwa mfano wa Ikulu yetu ya Dar es Salaam. Tofauti tu ndogo iliyopo ni kwamba hii itakuwa na gorofa pia ya chini, basement, ambayo ya Dar es Salaam hainayo. Kila kitu kilichopo katika ofisi za Ikulu za Dar es Salaam kitakuwepo kwenye Ikulu hii mpya. Aidha, majengo yote yaliyojengwa hapa Chamwino kati ya mwaka 1977 na 81 yataendelea kuwepo. Hakuna hata moja litakalobomolewa. Tumefanya hivyo kwa lengo la kutunza historia ya Ikulu ya Dar es Salaam pamoja na Chamwino. Ukweli ndugu zangu wa Tanzania, Nyerere aliona mbali. Tangia nihamie hapa mimi Dodoma, hapa Chamwino, kwanza najisikia raha kweli. Ni pazuri. Nasema ndugu zangu, ni pazuri. Ni pazuri. Lakini ukiangalia hata lile jengo la kwanza, waheshimiwa marais wastaafu watashuhudia, limejengwa katika mtindo wa tofauti. Ndani mle kuna mawe makubwa sana. Bafu la baba wa taifa lipo na tumeliacha hivyo hivyo. Sitting room pale imezungukwa na mawe. Ukiwa mwaga mwaga wa mawe mawe huwezi ukaingia. Lakini panapendeza. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana makandarasi wanaojenga ofisi hii mpya ya hapa Chamwino JKT. Kweli JKT, sifa zote zilizozungumzwa na watangulizi wangu wanazistahili zaidi ya mara 100. Ndio maana saa nyingine ninapowaona vijana wa JKT wanavyoshughulika, inanikumbushaga maisha yangu ya JKT Makutopora, kombani ya Ikoi, tulivyokuwa tunafanya kazi tukiamka asubuhi saa 9, ukiambiwa Igokoi foreign. Vijana hawa ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali, wapo vijana ambao wamekuja kujitolea na wana degree.
Ni wasomi wazuri tu. Ndio maana nashindwa kuahidi hapa, lakini ngoja tujenge Ikulu tuimalize. Mungu yupo. Ninaambiwa ni vijana 2400. Sasa Brigadier General, usiniongezee wengine wala usinipunguzie wengine. Lakini nawapongeza sana pia makamanda, mnafanya kazi. Imefikia mahali kila kazi ninayowapa Jeshi la Wananchi chini ya kikosi chao cha JKT ninakuwa na uhakika. Tuliwapa Mererani kilomita 25 wakamaliza. Tukawapa nyumba za serikali. Hizi nyumba bajeti yake ilikuwa karibu bilioni 200. Nikasema hapana, tutapanga kila nyumba ya wizara ijengwe kwa bilioni moja moja. Waziri atakayeshindwa kujenga nyumba kwa bilioni 1 aondoke, waje wengine wajenge. Bahati nzuri ndani ya miezi miwili mitatu, chini ya usimamizi wa waziri mkuu, nyumba zote zilikamilika, na walitumia makandarasi wakiwemo JKT. Hongereni sana JKT. Wamefanya sehemu nyingi, hata dividend wameanza kulipa. Ni kazi inayofurahisha, na ndio maana unaweza ukaona kabisa kwa jeshi letu la Tanzania linaweza kwa mambo mengi, kwa sababu uwezo wanao mkubwa sana. Nimuombe CDF pamoja na mkuu wa JKT, endeleeni kusimamia vijana wetu, waendelee kuchapa kazi, na nina uhakika kwa kutumia hawa Tanzania itaenda mbele sana. Na majeshi yetu hayajawahi kushindwa mahali popote, na ndiyo maana yanashiriki katika ulinzi maeneo mbalimbali duniani, kule Darfur, DRC, Lebanon na pengine pengi. Kwa hiyo waheshimiwa marais wastaafu, ninawapongeza kwa kujenga jeshi lililo imara, la Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo vijana wa JKT, endeleeni kuchapa kazi, kazi zenu zinaleta matumaini makubwa katika taifa letu. Napenda pia kuwapongeza TBA ambao ndio maconsultant, wamefanya kazi nzuri. Waendelee kusimamia hili jengo la Ikulu na liweze kumalizika. Ninafahamu fedha za mwanzo tulizowapa ilikuwa bilioni 1, na jana nilipopita hapa niliambiwa hizo zimekwisha, na Brigadier General ameniambia tukiwapa hela ndani ya miezi 4-5 watakuwa wamemaliza Ikulu. Na wakanieleza sehemu hii ya mwanzo ndio ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ilikuwa ni kuchimba na kulipua na kutoa mawe. Kwa hiyo foundation wameshamaliza, kwa hiyo kazi iliyobaki ni ya kwenda mbele tu. Nilimuita waziri wa fedha na katibu mkuu wake kwamba wao ndio watunza fedha za serikali hii na Ikulu lazima ikamilike. Niliwaagiza jana watoe bilioni 2. Bilioni 2.
Wapelekewe JKT. Sasa waziri wa fedha sijui yuko wapi. Umeshaandaa hizo hela? Zinaingia lini? Leo, kesho? Leo zinaingia. Basi ubarikiwe, ole wako zisiingie huko ita. Kwa hiyo Brigadier Jenerali, bilioni 2 mnapata, muhakikishe sasa mnajenga, mnamaliza. Na mimi sina wasiwasi na ninyi, nina uhakika mtamaliza. Hata hawa vijana nao wanahitaji masilahi yao baadaye, baada ya kumaliza hili jengo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ujenzi wa Ikulu huu utakamilika. Na kwa consultant TBA hakikisheni mnasimamia na kumalizika